Karibu mtazamaji wa Sibuka TV katika kipindi hiki cha Simulizi za Biblia. Tuliishia pale ambapo Hana anampeleka Samuel kule hekaluni ambapo alimwahidi Mungu kuwa atamrudisha mtoto huyo kama zawadi na kumkabidhi kwa kuhani Eli. Karibu basi tuweze kuendelea. Huenda Samueli alilia sana usiku wake wa kwanza alipolala peke yake hekaluni pamoja na Eli, kwani alikuwa mtoto mdogo na hakuwahi kuishi mbali na mama yake kabla. Na Hana huenda naye alilia njiani akirudi nyumbani. Alihisi upweke alipoacha mtoto wake katika hekalu. Alihisi wasiwasi zaidi akifikiria yale mabaya ambayo wale wana wa Eli, Hofni na Finehasi, wangeweza kumtendea Samuel. Lakini moyoni mwake alijua amefanya kilicho sahihi, kwa maana Samuel alikuwa zawadi maalum kutoka kwa Mungu na alikuwa ameahidi kumtoa kwa Bwana. Kila siku Hana alifikiria mtoto wake na kumwombea. Kila alipopata nafasi alishona kanzu ndogo ya kuvaa. Alitaka amletee kila mwaka alipokuja Shilo na mumewe kutoa dhabihu ya kila mwaka. Ilikuwa furaha kukutana tena. Samuel alimkimbilia mama yake huku akipaza sauti na kumuita, hatimaye umenijia tena. Mungu aliendelea kumpa Hana watoto wengine watatu wa kiume na wasichana wawili, lakini kamwe hakumsahau mtoto wake wa kwanza Samuel. Kila mwaka aliporudi Shilo alimletea kanzu mpya kubwa zaidi kuliko ya mwaka uliopita, kwa kuwa kila siku Samuel alikuwa anakuwa. Wakati wote huu Samuel aliendelea kushughulika katika hekalu, akisaidia kuhudumia mahali patakatifu na kumhudumia Eli. Alisaidia kusafisha, kufagia na kupamba. Hakukuwa na kazi ndogo kwake. Kila kitu alifanya kwa bidii kadri alivyoweza. Eli alimpenda sana, hakika alimfundisha Samuel maana ya huduma za hekalu, jinsi zilivyofundisha watu kuhusu dhabihu kuu ya Mungu ya kuokoa ulimwengu kutoka dhambini, na jinsi zilivyowaandaa watu kwa siku ile ambayo tena wangeweza kuishi katika bustani ya Edeni mpya. Samueli alipenda sana kusikia hadithi za kale kuhusu jinsi Mungu alivyowatendea watu wake. Hapo ndipo alipojifunza mengi kuhusu jinsi Mungu alivyoshughulika na watu wake. Lakini usiku mmoja jambo la ajabu lilitokea. Samuel alikuwa amemaliza kazi zake za mchana na alilala kitandani mwake hekaluni. Ghafla akasikia mtu akimuita kwa sauti ya upole, Samuel, Samuel. Akaamka haraka akidhani ni Eli, akakimbilia kwake na kusema, mimi niko hapa Bwana, uliniita. Lakini Eli akasema, sikukuita mwanangu, rudi ulale. Samuel akarudi kitandani. Mara nyingine akasikia sauti ikimuita, Samuel, Samuel. Akaamka tena na kwenda kwa Eli. Mimi niko hapa, kwa hakika uliniita. Lakini Eli akasema, la mwanangu, sijakuita, lala tena. Mara ya tatu Samuel akasikia sauti ile ile, akakimbilia kwa Eli tena. Mimi niko hapa, uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa ilikuwa sauti ya Mungu. Akamwambia Samuel, nenda ukalale, na ukisikia tena sema hivi, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiliza. Samueli akarudi kitandani, moyo wake ukijaa shauku na hofu. Je, sauti ile itasikika tena? Ndipo ikaja tena sauti ile tulivu yenye upendo na upole, Samuel, Samuel. Kwa kutetemeka Samueli akajibu, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiliza. Kisha Mungu akamwambia juu ya mambo mabaya yaliyokuwa yakija juu ya Eli, kwa sababu hakuwafundisha wanawe kuacha matendo yao maovu. Samueli hakuweza kulala tena. Alilala akiwaza maneno ya Mungu. Alimhofia Eli, alimpenda na hakutaka kumuumiza, lakini alijua alipaswa kusema ukweli. Asubuhi ilipofika, Eli akamuita, Samueli mwanangu, niambie Mungu alisema nini nawe, usiweke kitu chochote sirini.
Polepole kwa huzuni, Samueli akaanza kusimulia. Samueli akamwambia Eli yote ambayo Mungu alikuwa amemfunulia. Alisimulia kidogo kidogo, akihofia kuwa maneno yale yangemuumiza sana bwana wake mzee, lakini hakuficha chochote. Eli aliposikia, moyo wake ulijaa huzuni. Alijua kwamba maneno ya Mungu yalikuwa ya kweli. Kwa upole akasema, ni Bwana na afanye lile aliloona ni jema machoni pake. Kuanzia siku hiyo, Mungu aliendelea kuzungumza na Samuel. Kadri alivyozidi kukua, maneno yake yakathibitika kuwa ya kweli, na watu wote walitambua kuwa Samuel alikuwa nabii wa Bwana. Kila mtu kutoka Dani hadi Beersheba alijua kwamba Mungu alikuwa amemchagua Samuel kuwa msemaji wake, na Bwana akaendelea kumtokea huko Shilo, akimfunulia neno lake mara kwa mara. Kwa hivyo mtoto yule mdogo aliyewahi kulia usiku wa kwanza akiwa peke yake mbali na mama yake, sasa akawa mtumishi wa Mungu, akisikiliza sauti yake na kuzungumza kwa ajili yake kwa watu wote wa Israel. Asante mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi hiki cha Simulizi za Biblia. Usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT. Sambamba kutuma maoni yako kupitia namba 0763 18 95 67. Langu jina ni Dorcas Safieli. Ubarikiwe.
EAGT. Sibuka TV.